Shida kwa sababu umeamka hujaniamsha afu unalia tu. Nini shida mama? Ungeniambia ili nijue tunatatua vipi, kuliko hivyo ukiendelea kulia. Wewe ungejaribu kuniambia kitu kinachokusumbua kwa sababu mimi ndo mtu wako wa karibu. Niambie mamangu. Kumbuka tulikubaliana tutaishi mimi na wewe kwenye shida na raha. Kwa hiyo mimi nipo tayari kubeba zito lolote kutoka kwako. Nini shida? Mke wangu. Shikamoo. Habari za huko? Samahani mama. Eti leo utakuwa uliongea na mke wangu? Akukupigia? Maana naona hayupo sawa, nikahisi labda huko kuna tatizo. Mama. Hakuna tatizo. Basi sawa, hamna shida mama. Ngoja nijaribu kuongea naye. Nitaongea naye taratibu taratibu, huenda atanielewa. Labda atanieleza. Haya, asante mama. Sawa mama. Bora umekuja kaka. Mimi nilikuwa naomba unisaidie uongee na shemeji yako. Maana tokea asubuhi analia, hataki kunieleza shida nini.
Nisikilize mdogo wangu. Wewe ni mwanaume. Sawa? Kuna wakati tukiwa ukomae na hivi vitu. Eh? Unajua yaani sitaki kila wakati mimi nakwambia maswala. Sawa? Kuna wakati Sawa, sawa.
Mimi kaka najua mimi mwanaume.
Najua njia unazopita sasa hivi. Ila kuna wakati unatakiwa uvae wanaume wako. Sawa? Mambo ameshapita.
Sawa. Hebu twende ukaongee naye kaka. Huenda labda kuna tatizo, lakini mimi hataki kuniambia.
Sasa mkeo yuko wapi pale?
Tulikuwa hapa tunaongea kaka.
Mdogo wangu. Haya sawa, kama mkeo yuko hapa sawa, sijakataa. Haya, na pale uko unaongea na nani?
Pale nilikuwa naongea na mama. Nijaribu kumuuliza labda huko nyumbani kuna tatizo. Maana nilikuwa na wasiwasi aidha kuna msiba au labda yule mdogo wake yule bodaboda yule labda amepata ajali.
Sasa Dondora, mbona unanichanganya? Ulikuwa unaongea na mama kwani kwa njia gani ulikuwa unatumia kuongea na mama yako?
Si nilikuwa naongea naye kwenye simu mama.
Simu? Simu gani?
Simu. Nilikuwa naongea naye lakini.
Sawa. Habari mama. Sisi tunamshukuru Mungu ni wazima kabisa. Sijui nyinyi huko. Ah, sawa. Sasa samahani mama, nilikuwa nataka nikuulize kidogo. Hivi ndugu yangu alikupigia simu siku mbili hizi?
Hajakupigia simu toka msiba ulivyoisha yani. Ah, basi sawa mama. Samahani kwa usumbufu mama. Haya sawa.
Mama anasemaje?
Mama anasema hujaongea naye leo.
Mimi nimeongea naye.
Shemeji Mabwanga, nimekuita hapa na mazungumzo nawe kuhusu Dondola.
Ah, sawa.
Yaani Dondola mimi nampenda sana, ila hata sijui kwa nini ananifanyia hivi. Sijui kwa sababu anajua anampenda, mimi hata simuelewi.
Muongo. Vitoto vya 2000 viongo.
Hasa uongo wangu nini?
Kimya wewe. Yaani wewe unataka kuniambia kwamba wewe unashindwa kula kwa sababu wewe Dondola wewe muoni. Eti hisia zako amezibeba Dondola wewe. Nyinyi watoto mbona mnakuwaga waongo nyinyi? Nyinyi ndio mnatudanganya kila siku, oh, mimi nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Muwe wa kweli, mnatuambia kwamba bana tunapenda fedha au tunapenda tupite tuende. Sasa mimi nakwambia hivi, Dondola naye anakupenda. Ila tatizo la kwako wewe, wewe sio mfungukaji mama. Wewe hutoi hela. Wanawake wa sasa hivi wote wanatoa hela. Na Dondola umeliona jinsi lilivyo linapenda penda kulelewa lelewa, linapenda hela. Wewe hela hutoi. Wewe unatakiwa ukiniona mimi unaniambia, "Eh bwana, shemeji Mabwanga, 1000" naenda nampa. Sijatulia 2000 naenda nampa. Sasa wewe unataka hivi unakuona kwenye glasi na hisia naye huna hela wewe, hawezi akakupenda. Umeelewa sijui? Sasa cha kufanya, nipe 2000 nimpelekee.
Nisikilize shemeji, nitakupa kitu chochote unachokitaka.
Jamani, wewe shemeji mimi sipendi chochote mimi. Mimi usinipe hivyo vyovyote, usinipe. Nataka 2000, swala la chochote usinipe. Na mheshimu Dondola ni ndugu yangu, rafiki yangu. Ukinipa chochote, na kawaida ninapenda vyote vyote, usinipe.
Mimi nakwambia kuhusu pesa, nitakupa zaidi ya 2000. Ninachotaka wewe ukaniombee kwa Dondola niwe naye.
Kwa saa ngapi?
Muda wote unapokutana naye naomba umwambie.
Sasa sina. Mimi nikitoka hapa naenda kwa Dondola. Na uzuri wa Dondola waga ananisikiliza kama baba yake mzazi. Kwa nikifika namwambia tulia, tungamana. Umeelewa? Wakati mdogo tayari ushatoa 2000. Naambia sasa hakuna shida, anakuelewa na anakurudia.
Samahani ndugu yangu. Hujamuona Dondola huko?
Ah, Dondola?
Eh.
Ndio nimemwacha pale mbele pale.
Ah, pale mbele?
Kuelekea hivi. Yaani ukimwahi tu sasa hivi pale kona utamuona.
Huko eh?
Eh.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Kama nimekukosea, naomba unisamehe. Unatambua ya kuwa Nikigundua nimekukosea huwa naumia sana. Nakosa furaha mimi ukiwa una raha. Nakosa amani ukiwa katika hali hiyo. Tambua ni mwanamke ambaye nakupenda kuliko kitu chochote, na nipo lazima kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana, na kwenye maisha yangu sijawahi fikiria mimi kukukosea. Sijawahi fikiria mimi kukuuzi hata siku moja. Sijawahi fikiria mimi kulitoa chozi lako la thamani. Kama sijakukosea, niambie kitu kinachokusumbua ili tutatue pamoja. Tulikubaliana mimi na wewe, itapotokea shida tutatatua pamoja. Na ulikuwa una furaha ukiniambia wewe ndo ubani wangu, wewe ndo mwandani wangu, wewe ndo msiri wangu. Sasa mbona leo hii siri unabaki nayo mwenyewe? Niambie basi. Naomba unisamehe. Naomba turudi nyumbani. Twende tukalale, sasa ni usiku. Niambie basi tatizo linalokusumbua tulitatue pamoja. Unajua mimi siwezi kuwa mbali na wewe. Sasa mbona wewe unataka kuwa mbali na mimi? Nakuomba turudi nyumbani. Naomba unisamehe kama nimekukwaza. Mke wangu, twende nyumbani eh? Bwana kaka umekuja. Kaka, mwambie mke wangu twende nyumbani. Mweleze mke wangu tuondoke nyumbani. Wewe atakuelewa. Wewe anakuelewa, mwambie.
Mdogo wangu. Wewe mkeo yuko wapi hapo?
Mweleze atakuelewa, una busara, mwambie. Mwambie kaka atakuelewa wewe, mweleze. Mweleze japo kidogo. Toa neno lolote kidogo tu. Kidogo tu atakuelewa.
Twende nyumbani bwana.
Wewe una busara, wewe anakuelewa.
Sawa, twende nyumbani.
Mwambie mimi siwezi kulala peke yangu, mwambie.
Sasa Dondola, naongea na nani hapo kwa mna mtu?